Taarifa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia haki za binadamu, yani UN-OHCHR, limeripoti kwamba zaidi ya raia 1417 wameuawa tangu vita vya Ukraine na Urusi vianze. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata habari zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia haki za binadamu, yani UN-OHCHR limeripoti kwamba raia zaidi ya 1417 wamekwisha kuuawa tangu kuanza kwa vita ya Urusi na nchi ya Ukraine, na raia wengine zaidi ya 2038 wamejeruhiwa hadi sasa. Aidha, raia 121 kati ya waliouawa ni watoto, huku UN-OHCHR ikitahadharisha kuwa idadi ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyoripotiwa. Kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu sasa, kumekuwa kuna mapigano makali yanayoendelea huko nchini Ukraine baada ya majeshi hasimu kutoka nchini Urusi kuivamia nchi hiyo na kutaka kuangusha serikali ya nchi hiyo inayoongozwa na Rais Volodymyr Oleksandrovich Zelensky wa nchi hiyo. Kumekuwa na ripoti za mashambulizi makali hasa yanayolenga raia kutoka kwa majeshi ya Urusi, ambapo yamefanya uharibifu mkubwa na kudhulumu maisha ya raia wengi wa nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.